Kamishna msaidizi wa polisi ACP Mkadam Khamis Mkadam amewataka maafisa na askari wa polisi kusimamia na kutekeleza sheria za uchaguzi pamoja na kulinda raia na mali zao katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa marejeo Machi 20. Tujiunge na mwandishi wetu.
Hayo ameyasema wakati akizungumza na askari wa mkoa Mjini Magharibi huko ukumbi wa polisi Mwembe Madema. Kamanda Mkadamu amesema askari polisi wana jukumu la kusimamia makosa yaliyosababisha uchaguzi kurejewa, ambapo amedai ni ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na polisi wanalo jukumu la kusimamia sheria hizo. Kamanda Mkadam amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuondoa hofu, kwani jeshi la polisi limejipanga katika kulinda amani na tayari doria zinafanyika ili kuzuia vitendo vinavyosababisha uvunjaji wa amani.
Tunakumbushana kukumbuka tuliyoelezana kabla katika usimamizi. Tuliwahi kule nyuma kule mwaka jana tulifanya vikao, yeye alifanya vikao na mimi nikafanya kikao, tukakumbushana wajibu wetu katika uchaguzi, tukakumbushana nini tufanye. Kwa hiyo tunakumbushana tuyakumbuke yale, lakini pia tukumbuke yaliyosababisha uchaguzi urudiwe yalikuwa ni ukiukwaji wa sheria ambazo tuna jukumu la kuzisimamia. Yaliyosababisha uchaguzi huu kurudiwa ni ukiukwaji wa sheria ambako sisi tuna jukumu ya kuzilinda hizo sheria. Moja ya sababu ya ule ukiukaji wa sheria ni uchache wetu, kwamba hatukuweza kuwepo kila mahala, lakini mara hii tumeongezwa nguvu, na hususan kwa mikoa ya Pemba ambayo katika mipango kazi yao mpaka kila jimbo kuna section mbili mbili.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.